Unashangaa kitu kimoja kwamba wanatangaza kazi, wanatangaza ajira, pengine watu wa immigration, watu wa uhamiaji wanasema kuna kazi pengine 100. Alafu unashangaa maelfu ya vijana wetu wanakwenda kutafuta ile kazi, maelfu. Unashangaa vile vile unasikia pengine watu wa TRA wametoa kazi, wanataka kufanya usaili, interview kwa ajili ya waajiriwa hao. Kazi yenyewe chache, lakini maelfu tena. Maelfu wamebebana na ma CV yao na mavyeti na kila kitu. Maelfu ya vijana wanakwenda. Kwa nini? Ni kwa sababu tangu uhuru tumewaambia vijana wetu, na ndivyo ambavyo na sisi tuliambiwa ya kwamba soma ili uajiriwe. Kwa hiyo katika akili ya Mtanzania yote anapoenda shule, anaenda shule ili kwamba akishamaliza hiyo shule aajiriwe. Sasa mimi leo nataka nifute huo usemi na hiyo hali nifute kabisa katika nchi yetu. Sikiliza. Usiende shule kusoma ili uajiriwe, nenda shule kusoma ili uje utatue matatizo. Umesikia kile ambacho nimesema? Unatakiwa katika akili yako ubadilishe sasa, kutoa ile kwamba inasema soma uajiriwe, na badala yake uweke soma ili utatue matatizo. Kwa nini? Kwa sababu kufanikiwa au kupata hela, kuwa na hela, ni lazima utatue tatizo. Na nimesema tangu mwaka 2009, narudia narudia mpaka hivi leo, na watu hawajasikia. Kufanikiwa ni kutatua matatizo. Unapoamka asubuhi ukachukua mswaki na ukaweka dawa, kuna mtu anafanikiwa. Kwa sababu gani? Ametatua tatizo la harufu mbaya kwenye kinywa chako. Unapoenda katika hoteli kwenda kula, anafanikiwa kwa sababu ametatua tatizo la njaa. Unapopanda daradara kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, yule anafanikiwa kwa sababu ametatua tatizo la usafiri. Unapopata kesi, unakwenda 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 kwa wakili, wakili anafanikiwa kwa sababu ametatua tatizo la kisheria. Unasikia vizuri? Unapokuwa mgonjwa, unakwenda kwa daktari, anafanikiwa kwa sababu ametatua tatizo la afya. Kufanikiwa ni kutatua matatizo. Na unisikie, kiwango cha matatizo unachotatua kinaashiria kiwango cha mafanikio utakayopata. Ukitatua matatizo madogo madogo, unapata mafanikio madogo madogo. Kwa mfano, wewe unaotoa watu point A kwenda point B kutumia baiskeli, utalipwa kidogo. Anayewatoa kwa pikipiki, pesa inaongezeka. Anayewabeba kutoka Dar es Salaam kwenda pengine Arusha au Mwanza kwa basi, pesa inaongezeka. Anayewachukua kwa ndege kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam, pesa inaongezeka zaidi. Kwa sababu gani? Kiwango cha matatizo unachotatua kinaashiria kiwango cha mafanikio utakayopata. Nikurahisishie, ukigundua dawa ya malaria utapata pesa, lakini pesa kidogo unapolinganisha na mtu aliyegundua dawa ya kansa au ya ukimwi. Nasema kitu gani? Kiwango cha matatizo unachotatua kinaashiria kiwango cha mafanikio utakayopata. Swali la kwanza ambalo kila mwanafunzi lazima ajiulize na kila mzazi ni hivi: wewe kijana, kijana nisikie, na mzazi unisikilize. Mtoto wako anapotaka kwenda chuoni, muulize swali, unapanga kuja kutatua tatizo gani? Kwa sababu kama hutatui tatizo, utabaki na mavyeti ya kurundika na majoho yako ya madigrii, lakini pesa hautapata. Kwa sababu ili upate pesa ni lazima utatue tatizo. Nakuuliza swali, ni tatizo lipi ambalo wewe unatatua? Au tatizo lipi ambalo wewe ungependa kutatua? Kwa sababu mafanikio ni kutatua matatizo. Na kama hutatui tatizo lolote, usitarajie kufanikiwa. Mama lishe yule, Nasikia anapokupa kile chakula anafanikiwa kwa sehemu, kwa sababu anatatua tatizo la njaa yako. Usinishangae. Nasisitiza na nasema tena, unapotaka kwenda shule kuanzia sasa, usiende kwa mawazo ya kwamba naenda kusoma ili niajiriwe. Kuanzia sasa, unapoenda shule, unapoenda katika university, unakwenda university ukiwa na moja kichwani kwamba nakwenda university kusoma masomo fulani ili nitakapomaliza nije nitatue matatizo. Namalizia kwa kusema kiwango cha matatizo unachotatua au utakachotatua kitaashiria kiwango cha mafanikio utakayopata. Naitwa Mzee Fumbua Macho. Kazi yangu ni moja tu, kufumbua macho ya watu waone sawasawa, wakae sawasawa, wafanye sawasawa, wapate matokeo sawasawa, waishi sawasawa, ili tuwe na raha katika nchi. Hapo tunakumbukana. Basi unaniandikia pepere:fumbuamacholeo@gmail.com. Kama unasikia raha niandikie. Kumbuka kitu kimoja, kuanzia sasa ni mwisho mwiko kusema nasoma ili niajiriwe. Kuanzia sasa nasoma ili nitatue matatizo. Bye bye.